Ondoweni uoga. Sisi tungekuwa waoga, tusingepambana nao kuanzia mwaka huo ambao mageuzi yameanza ndani ya nchi hii. Lakini tulijitoa mwanga tukasema kama liwalo na liwe. Mbona leo bado tupo? Mbona bado tunaongea na nyinyi? Mbona tumewaonyesha njia ya kupita? Ondoweni uoga safari hii. Mheshimiwa Katibu wa Wanawake ametuambia nafikiri tarehe 20 tunaanza biashara ya kujiandikisha ili twende kwenye kupiga kura serikali za mitaa. Safari hii hatutaki kumsikiliza mtu kwamba yeye akwenda kupiga kura, huyo ni adui kuliko CCM. Matokeo yake hajaenda kupiga kura, ukikutana naye anasema isee, Chadema ametuibia, nani CCM ametuibia kura. Goddamn shit. Wewe ulienda kupiga kura umeibiwa. Wengi hawaendi kwenye kura. Kama wangekuwa wanaenda, haiwezekaniki kituo cha watu 400, watu 120 ndio wanapiga kura na 70 ni watu wao wale wale ambao ndara inaangalia kushoto, nyingine inakuja nyekundu, kwa sababu wamekwisha danganywa na sukari na chumvi na kadhalika. Lakini sisi Chadema tunajifanya mabisho. Wewe unayependa Chadema hauendi kwenye kura, matokeo yake tunashindwa. Tunang'ang'ana hapa, tunafanya kazi ya kutoa jasho, tunafanya kazi ya kufa na kupona. Nyinyi hamuendi kupiga kura. Safari hii ni zamu yenu na nyinyi. Nendeni mjiandikishe, ukarekebishe kadi yako ya kupiga kura. Wewe usiseme ninayo. Nenda kahakikishe, je, iko kwenye utaratibu? Kama ulipoteza, ulivunja, sijui uliacha nyumbani, umehama kata kutoka Pasua umehamia mjini, kajiandikishe mjini ulikohamia. Umetoka mjini umekwenda Shabaha, kama wananchi wangu wengi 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 tumekwenda Shabaha kutoka Njoro. Nenda kajirekebishe kule kule Njoro nani Shabaha. Shabaha Chadema ipo, kapigie Chadema huko huko, tutashinda. Usiporekebisha shauri yako. Mheshimiwa Katibu wa Kanda, mimi nimetoa elimu kidogo, lakini watangazie kitu kimoja. Kuanzia baada ya mkutano huu tunakuja kwenye kata zenu, huko huko tutaelimishana, huko huko kitaeleweka, na tutafanya kazi ya kufa na kupona. Mkisikia mkutano umetangazwa kwenye kata yako, jitokeze, nenda kasikilize akina Jomba Koi wanasema nini. Mimi safari hii sitaki tena tuonje sumu. Tunataka sasa tuhakikishe kabisa kwamba tunaiondoa kwenye sanduku la kura. Peoples! Asanteni sana.
Haya jamani, makofi kwa mwenyekiti wa wazee. Mzee anasema safari hii hataki kulamba sumu, hataki kuonja sumu. Wangapi tunaungana naye? Hatuko tayari kulamba sumu. CCM ni sumu, hatutaki, hatuko tayari. Vijana, mmemsikia mzee anasema msiwe waoga. Wao wangekuwa waoga enzi zao, wako vijana, leo tusingekuwa na chama chenye nguvu namna hii, chama mbadala ambacho kimeiva, kipo tayari kuongoza nchi, kipo tayari kuchukua dola, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Piga kelele! Safari hii tunasema tuna watu, tuna Mungu, tuna nguvu. Sasa ushindi unakuja, au sio jamani? Sasa bado tunawasha cheche, milipuko itatokea, na mkutano huu unaonyeshwa moja kwa moja. Watanzania wenzetu waliopo Tanzania, Watanzania wenzetu waliopo Amerika, waliopo Ulaya, waliopo Afrika na wote mnaotufuatilia katika mkutano huu kwenye viwanja hapa vya Manyema, jiji la Moshi. This is Chadema, hii ndio Chadema. Kwa popote pale mlipo mnaotuangalia kwenye television mbalimbali kupitia mitandao yetu, hebu watu wa Moshi pigeni kelele ili watazamaji wanaoangalia popote pale walipo walione vibe la Moshi. This is Chadema. Alafu wote sema sasa ushindi unakuja.
Sasa ushindi unakuja. Sasa ushindi unakuja. Haya, twende sasa.
Hiki ni kiapo cha wanachama wote wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Na naahidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa. Mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa. Mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa. Katiba mpya penda sana, nzuri sana, katiba mpya penda sana, nzuri sana, tunataka tume huru, tunataka tume huru, tunataka tume huru, tume huru, tunataka tume huru. Tume anigonga gonga. Tume anigonga gonga. Nikienda Arusha wanataka tume huru. Nikienda wanataka tume huru.
Asante.
Nikienda Mwanza.
Asante. People. Leo kuna mtafiti mmoja amesema Tanzania nzima chama pekee ambacho magari yake yakipita na bendera, chama pekee ambacho magari yake yakipita na bendera zake, chama ambacho huwa kinajikuta kinapigiwa miluzi na kusalimiwa na raia ni Chadema peke yake. Huyo ni mtafiti. Hamna, fuatilieni. Alafu niliposoma leo tafiti nikagundua ni kweli yale marangi ya kijani hakuna kama mtu anatoa kidole anapungia miluzi. Hamna, hakuna chama. Ni Chadema peke yake, ukipita watu wanakupigia miluzi namna ile. Peoples. Sasa ninaambiwa kuna vijana wa CCM nasikia wanapita pita hapa na nini na pikipiki zao wanataleta fujo. Sasa hebu ni vijana wa CCM, acheni masiara, acheni masiara, tutawachapa viboko mkituletea masiara hapa. Sisi tuko kwenye kazi ya ukombozi wa taifa hili eti jamani. Hichi kikao sio kikao cha utani utani, hiki sio kikao cha ngoma za kuburudishana. Hiki ni kikao cha watu wanatafakari mustakabali wa taifa la Tanzania. Kwa ninyi watoto mkipita na kuleta masiara, tuna taratibu zetu za kichama, tutawachapa viboko matakoni. Acheni masiara. Kama mpo hapa kwa ajili ya kusikiliza, sikilizeni, tulieni kama vijana wengine wenye akili waliopo Chadema. Kwa hivyo msifanye masiara. Hiki ni kikao cha watu ambao wako serious, sio ngoma za kienyeji. Hiki ni kikao cha watu ambao wako serious kuyazungumza mambo na mustakabali wa taifa la Tanzania. Kwa hivyo msipite pite hapa na kutufanyia mbwembwe za kipuuzi, mtatuudhi, mtatukera.
Na taratibu zetu za ndani ya chama ni kali mno. Tukiwaweka katikati hapa tunawachapa viboko kwa mujibu wa taratibu za chama. Kwa hiyo msilete utani. Kama mnataka kusikiliza, kaeni kama wengine wenye akili walioko hapa, alafu msikilize maneno mazuri kwa ajili ya taifa la Tanzania. Au sio jamani? Au sio jamani? Sasa leo pamoja na milipuko mikubwa itakayotokea hapa leo, Chadema kanda ya kaskazini na Moshi Manispaa tutazindua kakitu fulani hivi kanaitwa Bavicha Queens. Sema Bavicha Queens. Bavicha Queens. Bavicha Queens ni wadada wasomi warembo ambao wamesema kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu hawataki kubaki nyuma, watashiriki mpaka kieleweke. Piga makofi kwa Bavicha Queens. Kwa hivyo nitaomba yule kiongozi baadaye utakuja hapa ili watu waelewe tunaposema wadada warembo wasomi. Sema warembo wasomi wenye akili timamu wako Chadema. Wengine ni machawa wasiojielewa, lakini huku kuna warembo wasomi wenye akili timamu. Piga makofi kwa Bavicha Queens. Hebu nimwombe yule kiongozi wa Bavicha Queens aje hapa. Yule kiongozi wa Bavicha Queens njoo hapa, wakati nataka kumwandaa mtemacheche mwingine, mjumbe wa mkutano mkuu taifa, mjumbe wa mkutano mkuu taifa akiwakilisha Moshi Manispaa aje ateme cheche. Hebu niwalete wale Bavicha Queens. Wako wapi wale Bavicha Queens? Waje hapa kabla ya lile tukio lenyewe rasmi ambalo litakwenda kuzinduliwa. Bavicha Queens wale tafadhali, DJ tafadhali, hebu una one love. Taifa moja, nchi moja, taifa moja, one love. Jamani tupate one love au mnasemaje jamani? Hebu tupe one love bwana. Watanzania hawa tuwaunganishe, Watanzania wana CCM, tuwaunganishe Watanzania Chadema, tuwaunganishe Watanzania wa makabila yote kwa lugha ya upendo, na lugha hii inapatikana Chadema peke yake, sio chama kingine. Wale wengine wanasema tutaisoma namba, wale wengine sisi ni one love. Haya, twende twende twende, one love, one love. Bavicha Queens ninaomba hapa. Haya, haya, hao ndio wadada warembo wa Bavicha hao.
Gonga gonga.
Makofi tena kwa Bavicha Queens.
Nikienda Tarime.
Hii sasa ndio inaitwa Queen Z, yani kama ilivyo Generation Z, hii ni Queens Z, maalum kabisa kwa ajili ya Chadema, movement ya vijana wa kike kushiriki katika siasa na hasa katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa wazee wenzangu, haya mambo ya vijana ya Generation Z haya inabidi tuyavumilie, ya koma sava. Sisi wazee nyimbo zetu ni zile nidhamu ya kazi ni msingi kwa mafanikio mema kazini, viongozi na wafanya kazi lazima wote tuwe na nidhamu, migogoro. Sasa ya kazini ni ukosefu wa nidhamu. Hebu wazee wenzangu nione mikono juu namna ile. Haya bwana, wazee tuwavumilie Queen Z, Generation Z. Sasa nina watu wengi wa kuzungumza hapa, lakini nina aliyekuwa mgombea ubunge jimbo la Rombo, Chief Asenga. Hebu makofi kwa dakika mbili tu, mumpige makofi. Huyu alikuwa mgombea wetu bunge pale Rombo kwa dakika mbili. Chief Asenga, dakika mbili, utume dakika mbili.
Asante. Moshi peoples! Hao mafisadi hawajasikia hiyo, sio sauti ya Moshi. Moshi peoples! Asante sana Mheshimiwa Katibu wa Kanda, Mheshimiwa mbunge wa wananchi wa Moshi mjini ndugu yangu Rei, waheshimiwa viongozi mliopo, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kama nilivyotambulishwa, naitwa Patrick Asenga, diwani mstaafu, lakini mbunge wa mioyo ya wananchi wa Rombo. Kama sio marehemu mwenda zake, ningekuja kwenye mkutano huu nikiwa nimetokea bungeni. Lakini kwa sababu marehemu alifanya aliyoyafanya na ambaye aliyafanya Moshi mjini, leo tumepata wawakilishi ambao hawajatokana na wananchi. Ndugu zangu, nyinyi watu wa Moshi mjini, leo ni miaka 4 tangu marehemu alipompanga huyu mbunge wa CCM aliyoko, hakuna kinachoendelea Moshi mjini. Mateso ni yale yale. Mbunge mliyempata wa Moshi mjini, kazi yake amegeuka kuwa chawa wa serikali. Badala ya kwenda kutetea wananchi wa Moshi mjini, anakwenda kutetea tumbo lake na tumbo la watawala. Huyu mbunge wenu huyu, nyinyi ndugu zangu mnakumbuka baraza la maaskofu lilitoa waraka wa kupinga kuuzwa kwa bandari. Mbunge wenu huyu amepiga makofi bungeni na kuunga mkono kuuza bandari zetu. Dhambi ya pili ambayo mbunge wenu huyu wa CCM ambaye ameifanya, ameshiriki kuuzwa kwa kiwanja cha ndege cha Kilimanjaro. Dhambi ya tatu ambayo anashiriki, ameshiriki kwa kumsaidia Samia kuuza misitu yetu. Na dhambi nyingine ambayo tuna wasiwasi atashiriki, hawa jamaa wanajipanga, wanautamani mlima Kilimanjaro na wenyewe waupige bei. Sasa ndugu zangu wa Moshi, mimi nimekuja kwenu na waomba jambo moja. Mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali ya mitaa, vijiji na vitongoji. Jipangeni. Jipangeni tukawasafishe huku chini. Alafu mwezi wa tisa kuna kitu kinaitwa kwenda kuboresha daftari. Jipangeni vizuri ili kama kitambulisho chako ulipoteza, kama umefikisha miaka 18 sasa, nenda mkajiandae kwenda kujiandikisha kwa wingi, ili hapo mwakani tumalizane nao biashara ya Chama cha Mapinduzi. Waswahili wanasema ukitaka kumuondoa chizi Muondoe na makopo yake. Sasa makopo yao ni uchaguzi wa serikali za mitaa, tunahakikisha tumewang'oa kote. Mwakani tunamalizana nao kwenye udiwani, tunamalizana nao kwenye ubunge na tunamstaafisha huyu mama yao anarudi kwao Zanzibar. Peoples! Nimepewa dakika 2 nisije nikanogewa nikaharibu. Huyu ni bosi wangu. Naomba niishie hapo. Tuko tayari, tuko tayari tukajipange. Wangapi mnaniambia mwezi wa 9, japo watatoa wiki moja, wangapi mtajitokeza kwenye wiki hiyo moja kumaliza biashara ya CCM? Wangapi? Wangapi mnajiandaa kwa uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji na vitongoji? Wangapi mko tayari? Asanteni sana Moshi mjini, kunja ngumi tuagane. Asiyekunja anakulaga huko CCM, mwangalie vizuri. Mtizame sokota sokota, mtizame jirani kama akunji. Moshi peoples! Moshi peoples! Katibu, nakushukuru sana.
Haya, makofi kwa Patrick Asenga. Ameweka nia. Patrick, umeweka nia ya kugombea jimbo la Rombo au umeweka nia? Ameweka, ameniambia ameweka nia jamani. Mpigeni makofi Patrick Asenga. Okay. Haya. Moshi safi. Weka mikono juu namna ile. Nikisema maneno afu nyinyi mnafuatia. Nikisema tuna watu na nyinyi mnajibu tuna watu. Sawa jamani? Haya, weka mikono juu namna ile, tupeane kauli mbiu ya operation yetu. Haya, sema tuna watu, tuna Mungu, tuna nguvu. Sasa ushindi unakuja. Sasa nimlete mjumbe wa mkutano mkuu taifa akiwakilisha Moshi Manispaa, diwani mstaafu Tamimu, piga makofi. Karibu sana.
Mheshimiwa Katibu wa Kanda, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Manispaa, Mheshimiwa Mbunge, mimi siwaiti hawa wabunge, siwaiti wabunge wa mioyo, mimi nawatambua kama wabunge halali wa wananchi. Mheshimiwa mbunge halali wa wananchi wa jimbo la Moshi Manispaa, Mheshimiwa mbunge halali wa jimbo la Jamhuri ya Muungano ya Watu wa Rombo, waheshimiwa viongozi waandamizi, wananchi, Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Sasa naomba nisalimie kwa salamu yetu ya chama. Naomba ukunje ngumi na usokote hapo ulipo na umwangalie jirani yako kama hajasokota. Jua huyo ndo mchawi, ndo CCM mwenyewe. Sokota! Sokota wewe! Sokota! Makamanda people! People! Asante, hii ndio Moshi. Mheshimiwa Katibu wa Kanda, hii ndio Moshi. Lakini mimi nitofautiane kidogo, niseme kwamba Moshi sisi hatujawahi kushindwa hata siku moja. Moshi sisi tumekuwa tukishinda, na hata 2020 tulishinda, na ndio maana nawatambua hata wabunge hawa kama wabunge halali wa majimbo yao, sema tu hakuapishwa kile kiapo bandia kule bungeni. Waheshimiwa wananchi, mimi nina muda mdogo kidogo, nilikuwa nisalimie tu, lakini kuna mambo mengi. Mimi nataka nije na kauli moja tu ya kusema sasa basi. Yanaongea kwa dakika chache, lakini mwisho nataka muitikie kwa kusema sasa basi. Kwenda kupigiwa mihuri kwa wenyeviti wa mitaa kwa shilingi 2000 au 5000 sasa. Kwenda kupigiwa mihuri kwa wenyeviti wa mitaa kwa pesa zetu sasa. Kuweka viraka kwenye lami, viraka vya udongo, kuweka udongo kwenye lami sasa. Kuibiwa kura. Hili tafadhali, hili linahitaji nguvu ya pamoja. Kulalamika, kulia na kukubali kuibiwa kura sasa. Asante sana. Mimi niwaomba kitu kimoja na niwaambie tu, huyu mama Abduli huyu mama Samia, tofauti yake na Magufuli.
Msikubali kwenda kuibiwa kura tena. Mimi binafsi nimesema ile 2020 vijana walinifuata wakaniambia, baba, hapa tunaenda kufanyiwa unyama, sasa na sisi tufanye unyama. Nikaambia hapana, kwa hilo mimi siko tayari, hebu twende mpaka mwisho. Nililegea nikiamini mwisho kuna mazuri, lakini mwisho kilichotokea ndicho mlichokiona. Sasa mimi binafsi nimesema kuibiwa kuanzia sasa, hakuna tena kulia kulia kuanzia sasa. Ndugu zangu, sasa kulia basi, kwa sababu haiwezekani na wewe kila siku unalia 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 unalia. Sasa tutumie action kwa katiba mbovu ile kuwepo au mpya, kulia kwa tume huru tunaitaka au hii ya kina Jecha. Sasa niwaombe tuseme sasa kulia basi. Wanapita huko mitaani kwenye kata, wanachukua vitambulisho vya NIDA, si vya mpiga kura, wanakwambia hela za Mama Samia, Mama Samia ana hela, hela za kwako. Ni waongo, ni matapeli. Hela za manispaa madiwani wamekula, siongei, watakuja kuongea mabosi zangu. Hawa madiwani hata zile hela zenu wakina mama na vijana wanagawana huko kama pipi. Wengine walikuwa wana hali mbaya madiwani, sasa hivi ni matajiri. Unajua sasa toka wapi? Ni hizo hela zenu. Sasa kulia mwisho, kulalamika sasa. Mheshimiwa Katibu, naomba nimalize kwa sababu unajua muda sio rafiki. Nimalize kwa kusema niwaombe tu, mimi sina wasiwasi na nyie. Nyie ni wazuri wa kupiga kura, hatujawahi shindwa, hatutawahi kukaa kushindwa, lakini this time unapoenda kupiga kura, tunapiga, tunalinda na tunatangazwa, au tujitangaze wenyewe, si ndio? Makamanda peoples! Peoples! Asante Mheshimiwa Katibu.
Haya, Moshi safi. Yaani mwaka huu ni patashika nguo kuchanika. Patashika nguo ni kivumbi na jasho. Hatutakubali. Na Watanzania wenzangu tusikubali. Sasa kama nilivyosema, tunaendelea kuwasha cheche. Sema tunawasha cheche. Tunawasha cheche, alafu baadaye nitawasha milipuko. Sasa kabla sijamleta kiongozi wa operation hii 255, nina watema cheche wengi kweli. Wengine wanajichomeka, wengine wanajipenyeza, katibu na nini na nini hivi. Sasa nina mtema cheche mmoja. Mimi ni katibu wa kanda, ninatokea Arusha, naishi Arusha, na nina mpiganaji mwenzangu naye anatokea Arusha, lakini ni mwenyeji wa Rombo. Ninaambiwa tu ametia nia, lakini sina barua yake mimi. Watia nia wote wabunge wanatakiwa walete barua kwangu. Sasa sina barua yake, ila nasikia sikia za pembeni pembeni. Hebu Boni njoo hapa. Nakupa dakika mbili, nasimama pembeni yako. Hebu mpigeni. Huyu ni mpiganaji mwenzangu, tumetoka naye Arusha. Dakika mbili tu hapa.
Asante Katibu wa Kanda ya Kaskazini Mheshimiwa Amani Golugwa na waheshimiwa viongozi wote wa Moshi Manispaa, mwenyekiti na Mheshimiwa mbunge Raymond Mboya pamoja na wajumbe wote. Moshi Peoples! Peoples! Mheshimiwa Katibu wa Kanda, barua itakuja. Kule Rombo watiania tumefika 8. Wanaoishi Tanzania tuko 6, Wamarekani wako 2. Yaani tumempania mkenda. Yaani tumempania mkenda kama mwewe anavyopania kifaranga. Na baada ya kusikia tunapita kwenye operation mbalimbali, kwa sababu nilienda kuanza kuchochea kule Mwanga, tukaja Vunjo, tukatoka Vunjo tukaanza Rombo, Rombo tukapiga Holili, tukatoka Holili tukapiga Mkuu, tukatoka Mkuu Mashati Tarakea, na leo tukaja tukafungia Mamsera. Mkenda ameanza kugawa majiko ya gesi.
Amesahau tatizo la Watanzania sio kugaiwa majiko ya gesi. Ili mtu anakugaia jiko la gesi ukapike nini? Hakuna ajira. Watu wakitoka asubuhi, ukitafuta 10,000 ni sawa sawa na una buku, haitoshi kugawanya. Watu wamechoka, alafu wanagawa gesi. Nimemwambia gawe gesi, atandike hela kwenye lami, lakini ale kinua mgongo chake taratibu, asije akachanganyikiwa. Sasa kwa dakika moja kwa kumaliza, mimi nitoe elimu moja tu hapa, na ndiko nakoitoa yote. Ni wangapi wanasema tushare mbinu ya kuiondoa CCM, tuondoe na magugu yake yote? Nyosha mikono, weka namna hii, weka namna hii, weka namna hii. Sasa sikilizeni hii mbinu nayo hapa hapa. Kwa katiba hii, naombeni daftari la kudumu la wapiga kura likija mkajiandikishe wote. Yaani jiandikisheni kama kuna mgao fulani, sio? Likija lile la serikali za mitaa, wote tokeni mkajiandikishe, muwe na uhalali wa kupiga kura. Alafu hii ngoma ya kuwaletea viongozi tuachieni Chadema, tutawaletea majembe imara. Mkipuuza CCM wakaenda wakajiandikisha wote, nyinyi msipojiandikisha wengi, CCM wakiwaletea chizi hapa wakamsimamisha, wakampigia kura, atakuwa mwenyekiti wa mtaa na atawaongoza miaka 5. Kwa hiyo tukataa hilo. Kunja ngumi tuagane, muda ni mdogo. Kunja ngumi, sokota sokota kule nyuma. Kama umepigwa na maisha, sokota. Kama mafuta yamepanda bei mpaka kwako, sokota. Wote tunasoma namba kwa Kirumi. Peoples. Peoples. Kwa kuwa Moshi na Rombo ni marafiki, kampeni zote tutakuwa tunashare pamoja. Nitarudi tena hapa. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, asante Boni. Wewe ndo kati ya wagombea walioko nje ya nchi au wewe ni wa hapa hapa? Ah, wewe ndio humu humu. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkenda, sikiliza kwa sababu najua hichi kipande cha video utakipata. Mheshimiwa Waziri Mkenda, mbunge wa sasa wa Rombo, idadi hii ya watiania wengi ambao wamejitokeza kugombea kupitia Chadema inadhihirisha kwamba umeshindwa, umepwaya, umefeli kuwa mwakilishi halisi wa wananchi wa jimbo la Rombo. Wala usijifariji Mheshimiwa Mkenda, idadi hii na hata ndani ya chama chako nasikia wako 9. Umeshindwa, umefeli, umeshindwa kuja kuwa mwakilishi halisi wa wananchi wa jimbo la Rombo. Jiandae baba kumaliza ubunge wako mwaka 2025. Sasa ndugu zangu, viongozi wetu karibia watafika kwenye viwanja hivi, na niliwaambia baadaye nitawasogeza. Sasa ninataka nimlete kiongozi mkuu wa operation hii, atakuwepo hapa mbele na nitakuwa na mzungumzaji mmoja ili na yeye nimkaribishe aweze kuzungumza. Hebu DJ tafadhali, naibu katibu mkuu wa chama chetu ambaye ndiye ameongoza operation 255 Tanzania nzima. Hebu makofi na vigelegele kwa Salum Mwalimu. Asante, karibu sana. Mimi naomba jamani tena makofi kwa naibu katibu mkuu Zanzibar, Mheshimiwa Salum Mwalimu ambaye ndiyo kiongozi mkuu wa operation hii. Sasa kabla sijakukaribisha Mheshimiwa Naibu, naomba nimlete mbunge wa mioyo ya watu wa Moshi Manispaa, mbunge wa mioyo ya watu wa Moshi Manispaa. Piga kelele kwa Raymond Moya.
Guess who's back? The one and only Mike.
Moshi people! Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Zanzibar, Mheshimiwa Katibu wa Kanda, Mheshimiwa Katibu wa Mkoa, Mwenyekiti wa Jimbo la Moshi Mjini, itifaki ikiwa imezingatiwa, wana Moshi. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, naomba niongee, siongee kama mbunge, naongea kama meya ili niweze kuiongelea halmashauri yangu. Wana Moshi, nyie mnaijua halmashauri, mlitukabidhi, mliiona na sasa mnaiona. Hawa jamaa Magufuli aliwapa halmashauri ikiwa tumeipandisha mapato mpaka bilioni 8, tukiwa tumenyang'anywa vyanzo karibia vinne: mabango, kodi ya ardhi, property tax na parking, lakini mapato tuliyafikisha bilioni 8. Hawa jamaa wameingia 2022 mapato yameshuka mpaka bilioni 5. Halmashauri ya Moshi imeshuka, imepitwa mpaka halmashauri ya manispaa, halmashauri ya Mwanga, kwa sababu walivyoingia hawakuingia na mission yoyote, wanakwenda kufanya nini ndani ya halmashauri ya manispaa ya Moshi. Matokeo yake mkurugenzi wa halmashauri ya Mwanga akawa promoted kuja kuongoza manispaa ambayo ilikuwa iwe jiji, lakini tumepata viongozi ambao ni wapigaji tu pale, akaja kusaidia kupandisha mapato. Zangu wana Moshi, mnajua miradi ambayo tulikuwa tunaitekeleza, na siku zote tunasema hivi, na muelewe, na hasa vijana wenzangu, CCM haijawahi kuwa kwa ajili ya maslahi ya Mtanzania. Hasa wewe kijana, takwambia kwa nini. Wanasema ili mtawale mtu kuna vitu kama vinne unatakiwa viharibu. Uharibu elimu, mvunje nguvu ya kiuchumi, mnyime bora, mpe bora afya, mpe bora elimu. Elimu ya Tanzania imeharibiwa. Ndio maana leo hata mtu amalize chuo kikuu haoni wasiwasi kujiita chawa. Huyo ni mtu amemaliza chuo kikuu. Sasa ili kuweza kuamudu vijana, usiweze kufikiria serikali yako ina wajibu gani kwako. Leo serikali, pombe kali huko nyuma kama whisky ama nyingine, chupa ya mwisho ilikuwa na lita 1. Kwa maana hiyo chupa ili ununue ilikuwa ni 10,000, 15, 20. Lakini ili wacheze na vijana, leo serikali imeruhusu whisky, konyagi inawekwa kwenye packet ili wewe kijana ukiwa na 500 uweze kuinunua. Asubuhi unalewa, huna muda wa kuifikiria serikali uchafu unaofanya. Huna muda wa kufikiria serikali ina wajibu gani kwako wewe kijana. Kwa sababu serikali inajua nyie vijana mkiamka, mkizinduka, serikali ya CCM haipo. Leo vijana na wengine wote tukiwauliza, mnajua hata bajeti iliyopitishwa na bunge letu, hilo bunge la mchongo, mnaijua? Hakuna anaijua, kwa sababu leo serikali ina promote mikopo. Kuna vikoba, kuna sijui kausha damu, sijui kuna nini, kuna nini. Leo mama ana mikopo mitatu, kijana ana mikopo mingine miwili. Kila mwisho wa mwezi anatakiwa arudishe marejesho. Naambiwa kila wiki. Ni muda gani huyu mama, ni muda gani huyu kijana atapata wa kuingojea bajeti inayopitishwa na kina Mwigulu Nchemba inasemaje? Hata kuwa na huo muda. Ndugu zangu, haya yafanyiki kwa bahati mbaya.
Hayo yanafanyika ili vijana ambao ndio mnaenda kubadilisha taifa hili msiwe na muda na serikali yenu. Niwaombe vijana, amkeni. Hili taifa linawategemea nyie vijana, kwamba tukabadilishe, tuyabadilishe haya maisha magumu. Haya maisha magumu sio ya Mungu. Yaani Mungu hajaumba haya maisha magumu. Haya maisha magumu ni CCM. Yaani ili uwe na maisha magumu usifikirie serikali. Hata sisi tunapoongea hapa, wewe akili kwako unafikiria sijala, familia haijala, kesho atakula nini? Alafu Chadema wanapiga kelele. Sisi hatupigi kelele, tunajaribu kuondoa kilichoko kichwani kwako kwamba tushikane kwa pamoja. Jua jukumu lako. Wewe una wajibu wa kuibadilisha serikali. Usiseme fulani anayo wajibu. Viongozi wameongea hapa na mimi nasema tuna nafasi ya mwisho. Mungu anatupa nafasi nyingine. Zoezi la kuboresha daftari linakuja. Wewe kijana, wewe mama, wewe baba asiye na kitambulisho, nenda kajiandikisha, pata kitambulisho chako cha kupiga kadi, cha kupiga kura. Wewe uko hapa, tambua Mungu ana sababu na wewe. Kuna walioko mahospitali wanatamani siku ya kujiandikisha, naye akajiandikishe hawezi. Naomba nimalizie kwa ajili ya muda. Kuna wamama wa parking tumeambiwa wanadai zaidi ya miezi mitatu, na leo kwa taarifa tumeambiwa parking imerudishwa halmashauri. Maana yake tunaomba kama imerudishwa halmashauri, hawa watu ambao wana mikataba ya muda wanatakiwa wapewe mikataba ya ajira. Naomba nishukuru. Tumeambiwa mkutano huu kama tunavyojua ni mwenyekiti. Sisi tutaendelea na mikutano mingine. Tumepewa nafasi ya kusalimia na wapenda sana na wanamoshi, hatutarudi nyuma mpaka kieleweke. People! Asanteni sana vijana, nawapenda sana.
Hatutarudi nyuma mpaka, hatutarudi nyuma mpaka. Weka mikono juu namna ile, tunasema hivi, hatutarudi nyuma mpaka. Sasa vijana, msimwangushe meya wenu hapa, mbunge wa mioyo yenu anasema anawapenda sana. Msimwangushe huyu mbunge wa mioyo yenu, au sio? Yule aliyoziba pale tumpe mpaka mwakani aondoke, alafu mbunge wa wananchi aendelee, au sio jamani? Weka mikono juu namna ile, watu wa Moshi. Sasa wale mnaotufuatilia kupitia television zetu za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kupitia Instagram, Facebook na television mbalimbali za binafsi, leo tuko hapa Moshi na hawa ndio wakazi wa Moshi. Watu wa Moshi, weka mikono juu, piga kelele. Wanachadema mliopo Washington DC, diaspora mliopo Canada, diaspora mliopo UK, United Kingdom, mliopo Africa, Addis, Nairobi, Kenya, South Africa, Joburg, wote mnafuatilia matangazo na mkutano huu. This is Chadema. Hebu watu wa Moshi piga kelele. Wanachadema wenzetu wakiwa wanatufuatilia, na tunasema ujumbe huu, nifuatilize kwa maneno haya: tuna watu. Rudia maneno haya kwa nguvu, wanachadema wenzenu wanaoangalia dunia nzima wawasikie. Haya, weka mikono juu namna ile, sema tuna watu, tuna Mungu, tuna nguvu. Sasa ushindi unakuja. Sasa nimeambiwa kitu kiko kwa anga, karibu itakushtua muda wowote ule. Kitu, sema kitu kwa anga. Sasa Moshi, kama mpo tayari, nataka nimlete mkuu wa operation hii, operation 255. Hebu watu wa Moshi nisikie vibe ninapomleta Salum Mwalimu, naibu katibu mkuu wa chama chetu, Mheshimiwa Salum Mwalimu. Hebu piga makofi anapokuja azungumze na Watanzania. Mheshimiwa Salum Mwalimu, karibu.
Moshi mambo mambo. Sasa nilikuwa nawasikia sikia hapa, sijui wabunge wa mioyo ya Rombo, wabunge wa mioyo ya Moshi, wabunge wa mioyo ya Vunjo, Alafu hakuna aliyesema kuna makamu wa rais wa mioyo. Sasa hawa ili baraza linalokuja sijui kama Moshi mtatoa waziri humu. Kwa kweli na mimi nitabanabana kidogo. Ndugu zangu wa Moshi, asalamu alaikum. Kama ambavyo mmetambulishwa, naitwa Salum Mwalimu, ni naibu katibu mkuu wa Chadema Zanzibar, lakini ndiye msimamizi mkuu wa operesheni hii 255 inayoongozwa na mwenyekiti wetu wa chama taifa. Operesheni hii, napokuwa kwenye nafasi hii ya usimamizi wa ziara hizi, operesheni hizi, manake mimi nakuwa sio mzungumzaji tena. Mimi ni kuwaweka watu sawa tu. Manake wanasema anapokuweko mufti, mashehe na maimamu wote tena wanakuwa wao wadogo tu. Anapokuweko baba askofu, basi na wale tena mapadi mapadi nao wanakuwa wa chini tu. Sasa na leo kwa kuwa ninasimamia operesheni hii, na mimi leo ni mtu mdogo tu mwenye shughuli yake, mwamba wa siasa, mzee wa maridhiano, mzee wa misimamo, mwenye utu, mwenye upendo, mwenye heshima, mzalendo, mtoto wa Kilimanjaro, Freeman Aikaeli Mwamba, wakati wowote atatua kwenye viwanja hivi kuzungumza na nyinyi. Lakini sisi lazima tumsafishie safishie njia. Na wakati namsafishia njia, ninarudia maneno niliyoyasema wakati wa kampeni kwenye viwanja hivi. Nakumbuka Mheshimiwa Mbunge, si ndio? Nilikuja kwenye viwanja hivi kuombea kura Mheshimiwa Ray na kuombea kura madiwani wetu wa manispaa. Niliwaambia sijawahi kuingia Moshi kivivu wala kiunyonge, sijawahi. Na haitotokea Chadema tukaingia Moshi kinyonge au kivivu. Wao wanajua na mtangulizi wao anajua na Mungu anajua, Chadema ni ya Moshi na Moshi ni ya Chadema. Tutakwenda hivyo hivyo mpaka mwisho wa dunia hii. Wanajua, wala hatuna mashaka yoyote. Ni suala la wakati. Kama ambavyo wanajua Mheshimiwa Ray alishinda hapa, wanajua, sio kama hawajui. Wanajua, hawajui. Kama ambavyo wanajua madiwani wa Chadema walishinda hapa, wanajua, hawajui. Wanajua. Na hatupaswi kuwa na hofu yoyote, watu wa Moshi, ninawaambia, wanajua. Mimi ninamwonea huruma sana rafiki yangu Priscus Tarimo, ni rafiki yangu sana, tumesoma wote hapo Umbwe sekondari hapo. Kwa kila nikimwangalia naambia rafiki yangu, ule mzigo wa Moshi unauweza kweli? Ananiambia kaka, acha tuende nao hivyo hivyo. Naambia haya. Lakini ushauri wangu, ukiinua mgongo chake akipeleke kwenye familia, asikirudishe kwenye kampeni 2025. Ushauri wa rafiki yangu Tarimo, ni rafiki yangu sana tu, namheshimu mno sana. Kiinua mgongo chake cha ubunge akipewa mwakani, asikirudishe kwenye kampeni, akipeleke kwenye familia. Watoto wangu pale nyumbani wale vizuri. Huu mziki hatouweza. Yaliyotokea mwaka 2020 wasiyaote, tumewaambia hatutoyaruhusu, sio tu kwamba yatokee, hata dalili za kutokea yaliyotokea mwaka 2020 tutadhibiti kwa kila namna. Hazitotokea, hazitotokea. Tumeanza operation hii mara baada ya mwenyekiti wetu wa chama kutoka gerezani, akakutana na Mheshimiwa Rais Mama Samia, wakazungumza, wakakubaliana kuacha uhuru wa kisiasa ulionyimwa kwa kipindi cha miaka 5 cha mtangulizi wake John Pombe Joseph Magufuli. Baada ya hapo tukabuni operation hii 255. Kwa nini 255? Iliyoanza tangu mwaka jana.
Operation ambayo nimekuwa nikiisimamia tangu mwaka jana ni 255, kwa sababu 255 ndio utambulisho wa Tanzania kwenye anga la mawasiliano duniani. Kokote utakapokwenda ukisema 255 watu wanajua unazungumza Tanzania. Kama ambavyo ukisema 254 wanajua unazungumza Kenya na namba nyingine. 255 hii ndugu zangu ilianzia Ziwa Tanganyika tulipokwenda kuizindua mwaka jana mwezi wa 7 kule mkoa wa Kigoma, ambako kwa muundo wa chama chetu mkoa wa Kigoma unaundwa ndani ya kanda ya Magharibi yenye mikoa mitatu: Kigoma, Tabora, Katavi. Tulivyotoka pale tukaenda kwenye kanda ya kichama ya Victoria inayoundwa na mikoa mitatu: mkoa wa Mwanza, mkoa wa Geita na mkoa wa Kagera. Tulivyotoka hapo tukaenda kwenye kanda ya kichama ya Serengeti inayoundwa na mikoa ya Shinyanga, Simiyu na Mara. Mwezi wa 11 kuelekea 12 tulikwenda kanda ya Nyasa inayoundwa na mikoa mitano kichama: mkoa wa Rukwa, mkoa wa Songwe, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Njombe na mkoa wa Iringa. Bahati mbaya tulipoanza operation ile mvua kubwa zikatoka na mamlaka ya hali ya hewa ikatabiri mvua kubwa pamoja na radi. Wataalamu wa vyombo hivi tunavyovitumia wakasema sio hali ya hewa nzuri kufanya operation yenu kwa kutumia helikopta. Tukaisitisha operation hiyo. Mara baada ya kuisitisha, mwezi wa pili tukaitisha maandamano nchi nzima yaliyobeba malengo makubwa matatu: ugumu wa maisha, katiba mpya pamoja na tume huru ya uchaguzi. Wakati huo tukipinga mswada wa sheria wa mabadiliko ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi uliokuwa ukiandaliwa kwenda katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukafanya maandamano katika majiji yote matatu. Baadaye tukafanya maandamano kwenye makao makuu ya mikoa yote. Tulipomaliza tukarudi na 255 kwenye kanda ya kaskazini ambapo kichama inaundwa na mikoa minne: mkoa wa Manyara, mkoa wa Arusha, mkoa wa Kilimanjaro na mkoa wa Tanga. Leo tuna siku 25 tangu tulivyozindua ziara hii ya 255 kwenye kanda yenu ya kaskazini. Tuliizindulia Karatu. Tulipotoka Karatu tukaenda Ngorongoro, Ngorongoro Longido, Longido Monduli, Monduli Babati vijijini, Babati mjini, Mbulu mjini, Mbulu vijijini, tukaenda Hanang, tukaenda Kiteto, tukaenda Simanjiro, tukahitimisha mkoa wa Manyara. Tukaingia Tanga tukianza na jimbo la Kilindi. Tumepiga majimbo yote 12 ya mkoa wa Tanga. Jimbo la Kilindi, jimbo la Handeni mjini, jimbo la Handeni vijijini, jimbo la Muheza, jimbo la Pangani, Tanga mjini, Mkinga, Bumbuli, Lushoto. Tumemaliza Mlalo wiki iliyopita, tukahitimisha mkoa wa Tanga, tukaanza mkoa wenu wa Kilimanjaro, tukiingilia Same kule Mamba, Miamba na Mahore. Tumepiga Same Mashariki, Same Magharibi, Mwanga, tulikuwa juzi Vunjo, jana tulikuwa Rombo, leo tuko Moshi vijijini pamoja na Moshi mjini, kesho jimbo la Mwamba Hai, kesho kutwa tunapiga tena Hai, tukitoka Hai Siha, tunafunga mkoa wa Kilimanjaro, tunapiga hodi kumaliza ngwe ya majimbo matatu tuliyoyaacha ya mkoa wa Arusha, Arumeru Mashariki, Arumeru Magharibi, halafu tunakwenda kumalizia uzazi wetu pale Arusha mjini. Ndugu zangu, hatuzunguki kwa sababu tunapenda kuzunguka. Tunawazungukia Watanzania kwa sababu tuna sababu za kuwazungukia Watanzania. Kwanza, kuondoa ganzi kubwa iliyowekwa wakati wa mwenda zake. Yule mzee mimi nilimwambia wakati wa kampeni, nilimwambia mzee, huu uchaguzi wa mwaka huu wasikupotoshe, achana nao. Akaniona sijui kwa mdogo, nikaambia vya Wapemba haviliki hivi hivi, mzee wache. Mungu ameshatupa baraka, acha bwa mdogo nikawe makamu wa rais wa nchi hii, acha. Hakusikia bwana. Amekwenda kuyafanya aliyoyafanya, akijiaminisha yeye ndo mwamba wa miamba.
Waislamu watu tunasema kun fayakun, akilisema litimie, akasema uchaguzi wote hakuna kutangaza wapinzani, akala kisicholika. Kule Pemba tuna kasa, kasa ni watamu sana, lakini ukimpata kasa mwenye sumu huamki asubuhi, tunakimbilia kuzika. Naye akala kasa mwenye sumu. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, tunaanza kusikia nini? Manake kina kitu gani jamani? Mbona magari yanaelekea sana Chato? Manake unajua bwana alitoa akafanya nini?
Malizeni basi.
Wakawa hawayasemi. Mzee kala kasa, kala kasa kishajibu mwilini, hawasemi. Basi tukaanza kusikia, oh, unajua vita amevipigana vipi? Oh, unajua mwendo ameumaliza upi? Malizeni tujue. Tukaanza kusikia Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Amekwenda na ya kwake, ametuacha. Tuna sababu za kurudi kuondoana hiyo ganzi wa Tanzania, tuweze kujua na kurudi kwenye mstari wa kufanya shughuli zetu za kisiasa. Na vile vile tunahitaji kuwaambia ndugu zetu kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kuna ajenda kubwa tumeibeba ya katiba mpya, lakini kwa sababu ya muda najua sitoweza kuizungumza tukaelewana. Tutarudi kuzungumza katiba mpya, kwa sababu katiba mpya, ninasema kila siku, hatutafuti katiba mpya ili Chadema ishinde. Tunatafuta katiba mpya ili haki, uhuru, usawa na demokrasia na maendeleo kwenye nchi hii vilindwe kutokana na misingi ya kikatiba. Asitokee mmoja kukaa Ikulu akaiendesha nchi anavyotaka yeye. Katiba imlinde. Katiba yetu ni wazi, tunajua ina mapengo mengi yaliyotoa nafasi kwa Magufuli kufanya aliyoyafanya, ikiwemo kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Sasa hilo tutakuja kulizungumza siku nyingine. Lakini jambo letu la pili, tulikuwa tunawazungukia Watanzania kuwaunganisha, kuwaweka mguu sawa, kuwaweka tayari kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi wa serikali za mitaa na kanda yenu ya kaskazini mmepata nafasi nzuri sana kwamba tunapita katika wakati ambao uchaguzi wa serikali za mitaa umekaribia. Tunaacha joto na vuguvugu la serikali za mitaa ikiwa ipo karibu. Tunawaomba sana watu wa Moshi Manispaa na viunga vyake, tujiandae kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu. Ninawaambia mwaka huu, haki ya Mungu, mwaka huu haturudi nyuma. Liwalo na liwe, tutakubaliana, tutakataliana pale ambapo mambo yatakapokuwa yanataka kuvurugwa. Kwa hiyo msiogope, tunakwenda. Na mwaka huu nimwambie, ninajua hapa tunaopenda mpira, sio? Tuna Euro ndio inamalizia malizia, si ndio? Si tunapenda mpira? Kuna Mourinho style, si ndio? Mwamba huyo ameshafika hapa. Sasa hebu ninawaomba sasa. Ninajua watu wa Moshi sasa, hebu ninaomba tusogee mbele ili manake nyuma watu wamejaa sana barabarani. Ninaomba tusogee, tutoe nafasi. Mwamba sasa ameingia. Ninaomba tusogee ili tutoe na watu watoke kule barabarani, tusogee mbele. Hapo hapo ndio, acheni tu watu hapo hapo, sawa. Tusogee, tusogee, tusogee. Tumpokee mwamba. Sogea, tumpokee mwamba. Tusogee mbele, tusogee ndugu zangu. Tuondoke barabarani, tuondoke barabarani. Tuondoke barabarani, naomba tusogee, naomba tusogee, tuache nafasi. DJ subiri. DJ subiri bwana. Kwani mnamisi mtoto wa nyumbani? Sijasikia bado. Mnamisi mtoto wa nyumbani? Mnamisi? Alafu Mangi ana madoido huyu, eti anapita juu hapa tumuone. Nyosha mkono anakusalimia, nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha mkono. Nyosha mkono, mwamba anaingia, nyosha mkono. Sasa mambo mawili ndugu zangu, si ndio? Mambo mawili, si ndio?
Sawa sawa? Kwa sababu vumbi ni jingi sana, upepo ni mkali. Tumwache atue kule, atatembea, atakuja mtoto wa nyumbani, Mangi mumsikilize, si ndio? Si ndio? Tuko tayari kumpokea. Sasa mimi nimalizie ile hoja moja, si ndio? Nimewaambia safari hii hakuna mambo ya Mourinho style hapa, si ndio? Maanake Mourinho anapenda chenga chenga, pasi mpe pasi. Tumemwambia mwaka huu tunakwenda na Mourinho style, sio ile Guardiola style. Maanake Guardiola anapenda chenga chenga, si ndio? Mwaka huu tumemwambia tunakwenda na Mourinho style, piga moja mbele, toa washambuliaji, ingiza mabeki, ngoma mpaka dakika 90, si ndio? Tuko sawa sawa? Daftari la kujiandikisha wapiga kura serikali za mitaa linakuja, si ndio? Ninawaomba watu wa Moshi manispaa na viunga vyake, jitokezeni kwa wingi kwenda kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura, sawa sawa? Tumesema uchaguzi huu hasusiwi mtu, si ndio? Sasa msipojitokeza kupiga kura, maana yake mtashindwa kwenda kupiga kura, sawa sawa? Sasa DJ nyosha, tusiende huko, tusiende huko, tusiende, nawaomba tusiende. Anakuja huku, anakuja huku. DJ, twende DJ, ehe. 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 Wewe nyosha, nyosha mkono juu, nyosha mkono. Kama hanyooshi huyo, kama hanyooshi katumwa huyo. Huyo, nyosha, nyosha mkono juu. Twende. Ehe. Wewe twende, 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 twende. Wewe mwangalie jirani yako. Kama hanyoshi mkono juu huyo, huyo anataka kutuchomolea huyo. Ehe. Ehe. Jamani, niliwaambia vumbi ni kali sana. Twende, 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 twende. Ehe. Twende, twende. Ehe. Ehe, twende. Ehe. Safi sana kamanda. Ananionyesha kadi yake ya kidijitali kamanda. Asante sana. Asante sana. Eh. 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 Ehe. Njoo. Aje tucheze. Ehe. Ehe. Twende. Twende. Ehe. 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 Chadema. Twende Moshi, twende, twende Moshi, twende, twende. Nyanyua mkono juu. Nyanyua mkono juu. Asante. Nyanyua mkono juu, nyanyua mkono juu. Ehe. Ehe. Katiba tunataka huru, tume huru. Ehe. Ehe. Twende, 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 twende. Ehe. Nataka huru. Ehe. Twende, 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 mama anaingia. DJ, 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 mama anaingia. Ehe, haya twende. Nyosha mkono juu wote. Nyosha, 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 nyosha. Haya kushoto, kulia, kushoto, kulia. Ehe. Pokea mwamba, pokea mwamba, pokea mwamba. Ehe. Tuvushe mwamba, tuvushe. Twende,
Safi! Moshi safi! Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu Moshi, na tumeuanza mkutano, wenyeji wametukaribisha, tumezungumza na watu wa Moshi wapo tayari sasa kukusikiliza. Jamani, Moshi mpo tayari? Sasa mwenyekiti, nilikuwa niwe na watu wawili wa kusafishie mapito kabla haujaja kuzungumza, watu wawili tu, na sio kwa muda mrefu sana. Ninaomba uniruhusu kwa dakika 5 wa kusafishie mapito, dakika 5 tu ambazo naamini watazitumia kwa uaminifu sana. Naomba nimlete Sheikh Kadogo, hebu tumpokee kwa dakika 2 aje amsafishie mwenyekiti mapito. Tafadhali Sheikh Kadogo kwa dakika 2 na nusu.
Makamanda Peoples. Peoples. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa viongozi wa chama, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kuweza kukutana katika siku ya leo kwa lengo na makusudio kuja kuzungumza mambo yanayohusu nchi yetu. Kwanza nawashukuru sana wanamoshi kwa mahudhurio yenu makubwa katika viwanja hivi, na hii ni taswira ya kuonyesha kwamba tumechoka na tunahitaji kuweza kufanya mabadiliko, na kimsingi mabadiliko ya kweli hayapatikani pahala pengine popote isipokuwa kupitia chama dume, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Ndugu wananchi, viongozi wangu wamefika, sina muda mrefu wa kuzungumza, isipokuwa nitazungumza vitu vikubwa viwili. Jambo la kwanza, kujiandikisha katika Chadema Digital, kuhakikisha kwamba tunajiunga katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, hili nalizungumza sana, tuzikimbie propaganda za CCM. Kiufupi, CCM wamechoka, hawana tena uwezo wa kututoa hapa na kutupeleka mbele, wamekwisha kustaki na wanatumia propaganda nyingi sana. CCM wakija hapa hawasemi kuisema vibaya Chadema, isipokuwa wanasema Chadema haijafanya maendeleo, japokuwa sisi hatuna serikali, wao ndio wanaochukua kodi. Lakini pia kuna propaganda kubwa sana ya udini kwamba Chadema ni chama cha Wakristo, Chadema ni chama cha Wakristo. Lakini haya wanayazungumza Chadema chama cha Wakristo wanapokuwa kwetu Pwani, lakini kuna maeneo mengine wanasema Chadema ni chama cha Wachaga. Maneno haya ya Wachaga hawayasemi huku Kilimanjaro, lakini tujenge hoja na tukubaliane nao kwa maneno hayo. Na mimi najenga hoja, kama Chadema ni chama cha Wachaga, nawaomba sana Wachaga wote iungeni mkono Chadema, kwa sababu CCM wamesema hiki ndio chama chenu. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini pia wanaposema kwamba Chadema ni chama cha Wakristo, nitashangaa sana nikimwona Mkristo kaelekezwa kwamba hiki ndio chama chake. Nitashangaa nikikuona Mkristo huku CCM hali ya kuwa Chadema wamesema kwamba hiki ni chama chenu. Lakini sisi tunasema Chadema sio chama cha Kikristo wala Chadema sio chama cha Kiislamu, kwa sababu ndani ya Chadema hatubatizi wala ndani ya Chadema hatusilimishi, bali ndani ya Chadema tunaondoa fikra mbovu za moshi wa mwenge katika vichwa vya Watanzania. Hii ndiyo kazi ya CCM, ndio kazi ya Chadema. Kwa hiyo wale wote wanaoleta propaganda ya udini, hii iondoke. Chama kilichopo mbele, chama muhimu, chama jasiri ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Na kuombeni sana tuunge mkono kwa wivu mkubwa na tamaa, inshallah ndio itakuja kuwa ukombozi katika nchi yetu. Peoples, asanteni kwa kunisikiliza.
Asante, makofi tena kwa Sheikh Kadogo. Sasa nimlete katibu mkuu wa Baraza la Wanawake wa Chadema Taifa, Catherine Ruge Msubati. Hebu naomba nione makofi. Karibu katibu.
Moshi Peoples! Peoples! Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na viongozi waandamizi wa chama chetu, itifaki imezingatiwa. Kwa kuwa muda sio rafiki, kwanza niwaletee salamu kutoka jimbo la Serengeti, mkoa wa Mara, ninapotoka mimi Msubati. Hilo ni jambo la kwanza.
La pili na la mwisho, watu wa Moshi, watu wa Kilimanjaro, mwaka huu tuna kazi ya kwenda kufanya. Na kazi hiyo ni moja tu, kwenda kuwafukuza CCM kwenye mitaa yetu, vijiji vyetu na vitongoji. Tumeelewana? Tukishamalizana nao mwaka huu kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, mwakani tunawapeleka likizo kwenye uchaguzi mkuu. Wangapi mko tayari?